Asubuhi ya leo Juni 6, 2021 tumeamka na taarifa ya majonzi kufuatia kifo cha mhubiri wa kimataifa raia wa Nigeria Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua ambaye amefariki dunia. Mwanzilishi huyo wa kanisa la Synagogue Church of All Nation na kituo cha televisheni cha Emmanuel amefariki akiwa na umri wa miaka 57. Taarifa za awali zinaeleza kuwa amefariki akiwa nyumbani kwake muda mchache baada ya kumaliza kutoa huduma katika kanisa lake lililopo jijini Lagos. Kupitia zilizokuwa kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii, wameposti ujumbe unaoeleza haya na nukuu: Mungu amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili kwa upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mungu. Alizaliwa, kuishi na kufariki akitimiza hilo. Hakika Bwana Mungu hafanyi chochote bila kufunua mpango wake kwa watumishi wake manabii. Jumamosi ya Juni 5, 2021, Nabii TB Joshua alizungumza wakati wa mkutano wa washirika wa Emmanuel TV na nukuu, wakati wa kuja hapa kwa maombi na wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada. Mungu amemchukua mtumishi wake Nabii TB Joshua kwenda naye nyumbani kama inavyopaswa kuwa kwa mapenzi ya Mungu. Nyakati zake za mwisho hapa duniani zilitumika katika kumtumikia Mungu. Hivi ndivyo alizaliwa, aliishi na alikufa. Kama vile Nabii TB Joshua asemavyo, njia kuu ya kutumia maisha ni kuitumia kwa kitu ambacho kitapita. Nabii Joshua anaacha urithi wa huduma na kujitolea kwa ufalme wa Mungu ambao unaishi kwa vizazi ambavyo bado havijazaliwa. Sinagogi, kanisa la mataifa yote na Emmanuel TV na Family wanathamini upendo wako, sala na wasiwasi wako kwa wakati huu, na uombe wakati wa faraha kwa familia. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.